Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video leo nataka ni share na wewe kwa nini watu wenye akili wanafeli katika biashara. Why smart people fail into business. Lakini kabla sijaanza, naomba usubscribe hapa chini pamoja na kubofya kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. So kwa nini watu smart wanafeli mara nyingi katika biashara? This is a common question I get, na vile vile from my observation, hata mimi nakumbuka nilivyomaliza chuo nilikutana na classmate wangu ambao nimemaliza naye form 4, yeye akafeli. Lakini at that time he was super super successful katika biashara. Kaanzisha showroom ya magari, anauza magari, anaagiza magari ndani na nani nje ya nchi, and he became a successful business person. Na mimi nikijiangalia, mbona sijafika popote na hali ya kuwa na degree ya udaktari. And this is very very common, not only it's very common. Ukitoka nje wewe kama huamini, I want you to do this experiment. Angalia wanafunzi uliosoma nao walofeli, ikisha angalia kati ya hao nani amepata mafanikio makubwa mtaani. Totally different story. Okay? Now why does this happen? This happens because of one main thing. Shule of course haijatuandaa kupata mafanikio katika mtaani. So what you become good in school ni kama umetiwa ndani ya boksi, ikisha ndani ya hilo boksi unaonekana una akili, ukitoka nje ya boksi wewe you are nothing. That is the situation. Kumbe boksi ilokuwepo mtaani ni tofauti na boksi ilokuwepo shuleni. Now and what hili boksi la mtaani ina kitu gani ambalo boksi la shuleni halina? So kwa mfano, I can give you a very simple example. Shuleni wana test memory skills zako, jinsi ya kuweza kumemorize, jambo ambalo mtaani sio muhimu sana kujua. Shuleni wanakufundisha namna ya kufanya kitu peke yako, unakaa mtihani unafanya peke yako, lakini which is not the case mtaani. Mtaani ukiwa hujui kitu unamtafuta mtu, unamuuliza, anakusaidia. Shuleni kuna skill muhimu sana hawakufundishi. For example, how to manage fear. Kwa sababu mtaani vitu vingi utataka kufanya lakini utaogopa kufanya. Lakini utajifunza tu namna ya ku manage ile fear ukiwa mtaani mapema. Ndio maana vijana wengi waliofeli wameanza ku experience mapema na emotional intelligence yao imeongezeka kwa sababu wameweza kumanage fear, kumanage risks na vitu vya namna hivyo. Shuleni unaadhibiwa ukifeli, mtaani unajifunza ukifeli. Shuleni wana focus katika wewe kufaulu. Mtaani that's not the primary focus. Mtaani it focuses you to improve. Unafeli, unajifunza, una improve. Okay? Na ndio maana nikipata wanafunzi wangu wa coaching ambao ni wasomi, wanakuwa na theory nyingi kichwani, lakini wanaogopa kuchukua hatua. Nikiuliza, "Why are you not taking action? Si utoke nje uanze?" "Ah, naona haijakaa sawa bado, bado kihichi na kile, inabidi niwe na logo nzuri, nifanye branding, niwe na website, website iwe na e-commerce, iwe hivi iwe vile." Naambia, "Dude, you just need to take your phone, chukua simu, mpigie simu mteja wako mtarajiwa, uza bidhaa, you are done." You are getting my point? So utakuta mtu aliokuwa hana akili, au sitaki kusema hana akili, lakini yani mtu ambaye hatumuoni kuwa ni smart atafanya vitu simple namna hivyo, kwa sababu it is the simple things that make a huge difference. Okay, so give me one minute, nipinde hapa manake nisije nikapapita hapa. Just one second.
Alright, kwa hivyo ndo hivyo yani. Sasa in conclusion, what do you do? Jiweke, jifanye mjinga, kuwa mjinga so that you learn. Na focus katika vitu simple, ikisha uwe una grow kidogo kidogo. I hope utakuwa umefaidika na video hii. Kama una swali lolote unaweza ukacomment hapa chini. Usisahau kulike na kusubscribe hii video ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Tutaonana katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.